Nimshukuru sana Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Kwanza nitaanza kusifia kwanza muonekano wa ukumbi huu. Ukiingia tu hali ya hewa inabadilika, unapata tu hali ya elimu elimu. Na haya mambo Njombe si hatujazoea, haya mambo kama Ulaya vile. Deo Mwanyika oye! Kumbe na sisi Njombe tunaweza. Si ndio hivyo jamani? Na mbunge anaonesha kwa vitendo kwamba tunaweza tukafanya vitu vya kimataifa hapa hapa Njombe, wala hatuna haja ya kupanda ndege wala ya kupanda basi kwenda Dar es Salaam. Lakini la pili, nishukuru kwa dhamira yake ya kuamua sasa kuwekeza kwenye elimu na kutoka nje ya boksi, badala ya kuyaongea tu yale ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais na kunadi tu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya hiki, na yeye amejiuliza kwamba na mimi kama mbunge naongeza kitu gani, nafanya kitu gani cha ziada ambacho kitaishi kwenye mioyo ya wanafunzi, kitaishi kwenye mioyo ya jamii, bila kutaja kwamba ni backup. Kwa hiyo hii ni ubunifu ambao unatakiwa kuigwa jamani, ni kitu kizuri sana, ni kitu cha kwake, kwamba hata leo akisimama Mheshimiwa mbunge akisimama akasema kwamba katika miaka 5 pamoja na mafanikio ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, lakini na mimi niliweza kuchangia vitabu 8,000. Kwa kweli ni alama kubwa, na mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, tumpe maua yake kwa kweli. Hapa ametupa taarifa kwamba leo atagawa vitabu 8,000 kwa shule 17 za serikali na shule 3 binafsi. Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa msaada wako huu mkubwa. Na mimi niseme kidogo kuhusu kitabu cha ziada. Kitabu cha ziada ni ambacho kina maudhui yaliyokubalika na mamlaka za serikali na mamlaka za kielimu katika sekta zote kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya wanafunzi kujipatia maarifa ya ziada. Hivyo basi, kwa kusema hivyo, naungana na Mheshimiwa mbunge kusema kwamba vitabu vya ziada vina umuhimu sana katika kuchangamsha akili za wanafunzi wetu. Zina umuhimu sana katika kuwapa kufanya akili na kuwa active. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni chema kama tutatumia vizuri. Kwa sababu kwanza vitabu tunavipokea hapa, tunafanya sherehe. Mwenzetu amefanya dhamira yake kwamba aone watoto wa Njombe, badala ya kuwa tu tunafanya vizuri lakini tuwe namba 1. Ndilo neno aliloongea hapa kwamba kufanya vizuri tu pekee haitoshi. Katika kipindi hichi ambacho yeye ni mbunge, angependa tushike namba 1. Kila mtu awe namba 1. Kama ni shule zetu ziwe namba 1, kama ni halmashauri yetu iwe namba 1. Sasa kitu cha kwanza ni uaminifu. Tunapopokea huu msaada tukafanye yale ambao yamekusudiwa. Isiwe tena vitabu ni vizuri hata ukiviangalia vinang'aa. Isiwe tena jamani tumesikia huko mmegaiwa vitabu, utanipatia na mimi, mtoto wa shangazi anaomba, mtoto wa mjomba anaomba, kinaenda Dar es Salaam, tunakikuta kitabu hichi kiko Songea. Itakuwa ni haki ndugu zangu? Haitakuwa haki, na hatimaye lile lengo halitafikiwa. Na sijui kwa nini sometimes tunakuwa na culture fulani, kitu kikishakuwa kingi tunaona sasa hapa kwa sababu viko vingi, ngoja watu wana mipango yao kichwani. Ninaamini kwa Njombe hiyo haipo, si ndio hivyo jamani? Ninaomba sana tukatumie vitabu hivi kwa uaminifu na pia lengo ambalo tumepewa hivi vitabu likatimie. Nipende pia kusema kwamba kiongozi mzuri ni yule ambao huinua wenzie. Kiongozi mzuri ni yule ambao ana engage mambo pia ya kijamii. Kwa mfano leo tumeona kuna kitu nilikuwa nasoma kwenye mtandao kinaitwa Quality Educational Leaders. Na nikaa najaribu kufananisha kidogo na Mheshimiwa Deo Mwanyika mbunge wetu. Yaani mtu ambaye akitaka mafanikio kwenye elimu, akitaka mafanikio kwenye jambo la kijamii, ana engage jamii, ana engage walimu, ana engage wanafunzi, Ana engage wazazi. Basi akiweza kuwaengage wote hao na kufanya nao kazi kwa pamoja, alafu akatengeneza timu, anakuwa ni kiongozi ambaye ni mfanisi. Na niseme tu Mheshimiwa mbunge wetu, tutaendelea kukuunga mkono kwa sababu hakika umetuonyesha kitu kipya na ni kitu ambacho kinapigiwa mfano. Na nikiangalia hizi shule hapa, naamini kabisa mwaka mmoja miwili itakayopita tutapima hizi shule kwanza, zina mafanikio gani, zina maendeleo gani. Kwa hiyo walimu, maafisa elimu, tunalo deni, tuna kazi ya kufanya, kwa sababu sisi kwetu tumeongezewa kitu cha ziada, na tusifikirie kwamba ni kitu kidogo. Nchi yote, dunia yote sasa hivi inaelekea kwenye upande wa sayansi, kuangalia mwelekeo wa sayansi, watoto wasome sayansi. Sasa hapa tumepewa asilimia zaidi ya 50 ni vitabu vya sayansi na hisabati. Kwa hiyo ni moja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kuwekeza katika elimu ya sayansi. Nimefurahishwa sana Mheshimiwa mbunge, nikupongeze tena. Kuna kitabu hapa nimeona wakati tunagawa, yani kitabu kizuri, yani nimetamani na mimi ningekuwa mwanafunzi au niombe mwalimu hapa anipe nisome. Naongelea mambo ya dunia, siasa, mabadiliko ya sayansi. Ni vitu ambavyo ukiangalia sana Watanzania sisi hatuna tabia ya kusoma vitabu. Lakini vitu vingi sana vya dunia hii vitakavyokuja baadaye vimefichwa kwenye vitabu. Kwa hiyo niombe ukumbi wote huu, walimu, wanafunzi na sisi ambao sio walimu, tuwe na culture au tabia au tamaduni ya kusoma vitabu.